Dozen Selection.
Yo, mambo vipi? Mimi ni Todaboy, hii hapa ni Dozen Selection. Kawaida yetu sisi ni kukupa wewe update, au sio bana? Eh? Leo tuko maeneo ya Sinza Vatican hapa kwa ajili ya kumcheki producer Zest. Unafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Zest pamoja na msanii Rayvanny? Maneno ambayo wanarushiana kupitia IG, yani Instagram. Endelea kuwa na sisi karibu. Kama huja subscribe kupitia Dozen Selection, subscribe right now. Ingia pale YouTube, search Dozen Selection, alafu unakutana updates zote ambazo zinapitia kupitia kwenye mchongo mzima wa entertainment. Tuenzetu ndani tumcheki Zest, alafu tujue nini ambacho kina happen kutoka pande hizi hapa, au sio bana? Anyway, tuko hapa Sinza Vatican kwa ajili ya mchongo mmoja tu kumcheki producer Zest ambaye kupitia siku kadhaa hivi jamaa ametrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo pia Instagram baada ya posti yake ambayo ikimhusisha msanii Rayvanny. Ifahamike kwamba Zest amefanya kazi na wasanii wakubwa na wengi sana kutoka Tanzania akiwemo pia Aslay. Umeona bana eh? Huyu hapa producer Zest. Mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Mitikasi ni gani?
Good, I say, good kabisa.
E bana, moja kati ya sababu ambayo imenifanya mimi nije hapa ni kuhusiana na kile ambacho umekiposti, lakini kabla hujaenda kwenye key concept ya kitu ambacho wewe umekiposti, mimi nataka kufahamu una utimu wowote wewe?
Mimi sina utimu wowote ule.
Yaani tukizungumzia Konde Gang, tukizungumzia WCB, tukizungumzia pia Kings Music, wewe hauna timu yoyote?
Ila sina timu yoyote, ila sidhani kama kuna mtu anaweza akazuia kumkubali mtu. Yaani akatokea mtu akakuzuia wewe usimkubali mtu kwa sababu ya utimu. Mimi naona hizi timu hizi ndo zinazosababisha matatizo mengi. Yaani utimu mimi natamani hata ufe. Kwa sababu umefika hatua sasa tofauti na game ya zamani. Zamani ulikuwa unaweza ukamuelewa msanii yoyote yule na ikawa fresh, tofauti na sasa. Ukimuelewa msanii huyu au wengine wanakuataki. Kwa hiyo mimi siko timu yoyote.
Iliwahi kukutokea wewe ukawa uko kwenye majibizano makubwa au kuna mtu akakuattack kwa sababu tu umemsupport msanii wa upande mwingine?
Hey, si ndo kama hii issue ambayo imenikuta sasa hizi. Ugomvi wangu mpaka umefika kwa Rayvanny, lakini ukifuatilia chanzo kikubwa ni mimi kumposti Harmonize. Umeelewa? Na nilimposti Harmonize kwa love tu. Yaani nilipenda kitu alichokifanya. Kuna wimbo nilikuwa naangalia siku hiyo asubuhi YouTube. Kuna wimbo mmoja Harmonize kashirikiana na msanii mmoja hivi wa Burundi. Si wa Burundi kama sikosei, yes. Mimi nilivyoona ile nyimbo alivyoingia Harmonize nikapenda, nikapost Instagram kwamba bwana kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze kwa Harmonize. Umeelewa? Kwa hiyo matokeo yake mashabiki wakaanza kuniattack. Sasa mimi hapa naonekana kama niko team Konde Gang, mashabiki wa Rayvanny. Oh, unamsnitch mwanao, mbea boy mwenzio, sijui na nini, unaenda kumpost Harmonize, sijui na nini. Yaani ni vitu ambavyo kiukweli ni nonsense, yani sio vitu vya yani hata vya kusema kweli unaweza ukaanza kumshutumu mtu. Alafu mbaya zaidi sio kwamba kukushutumu mtu anakutukana na kutukania mpaka mamako. Page yangu mimi ya Instagram inatembelewa hadi na wazazi wangu, umeshaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ukija kumtukana hata mzazi wangu mimi siwezi kuwa sawa. Unaona?
Sawa, nataka kufahamu hapo hapo kwanza, nataka kufahamu uhusiano wako wewe na Rayvanny ulikuwaje kabla ya kufikia hii hatua ambayo tumefikia sasa hivi?
Kiujumla hapa nyuma hatukuwa sawa kiuhusiano mimi ninavyoona, kwa sababu nikianza kufuatilia toka tumetoa wimbo wa number 1 mpaka anazindua studio yake Next Level. Kuna siku moja mimi niliwasiliana naye, nilikuwa na shida naye, nikamwambia uko wapi ndugu yangu, akanielekeza hadi sehemu ambayo yupo. Nilikuwa na tena aliniambia huko Sinza. Mimi nilikuwa niko Temeke nakumbuka. Nikatoka toka Temeke nikamfuata, nikamwambia basi tunakuja hapa tunaona, akaniambia sawa utanikuta. Nikafika hadi maeneo aliyonielekeza, nikampigia simu hakupokea. Mara ya kwanza nikapiga kama mara mbili mara tatu, nikamsubiri karibia masaa mawili. Namsubiri hadi nakumbuka tena alifika hata masaa matatu. Kwa sababu nilikuwa na shida, nataka niongee naye vitu vya muhimu. Hakupokea simu. Mimi nikaona sio kesi. Maana nikaondoka zangu nikarudi. Wala sikutaka kuongea naye sana, nilitupa kama ilivyo, nikakuona nikaona kama huyu naye mbona analeta vitu vya ajabu. Kwa hiyo nikaachana naye kihivyo. Tuseme ule ukweli mpaka mimi nikafika hatua ya kuposti pale Instagram vile ni baada ya kuona mashabiki zake wananitukana sana. Umeelewa? Wananitukana. Mwisho wa siku mimi nikaona sio kesi, ngoja mimi niwaeleze wale mashabiki wake ambao wanaoona mimi hapa pengine huyu jamaa ndani, pengine mimi Rayvanny labda pengine ni kitu ambacho ni mtu ambaye pengine naishi naye vizuri. Kwa sababu kama unaweza ukamuita mtu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani umbali mrefu afu ukafika eneo hilo upokei, na ukianza kuzingatia tumefanya wimbo wa namba 1 ambao umetengeneza, umetupa njia kubwa, umetutengenezea mafanikio makubwa, umeelewa? Kwa sababu mpaka umeingia kwenye tuzo za Afrima sio jambo dogo, ni muziki ambao umeshakuwa mkubwa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nikajaribu kuanza kukusanya matukio yake, nikakumbuka pia kuna kipindi hapa wiki kama tatu zimepita mimi nilitoa wimbo wangu mmoja unaitwa Adui.
Nikawa najaribu kuwaomba washikaji zangu wote wa karibu pamoja na yeye wanisaidie kuposti. Yeye peke yake alikuwa ndo anijibu kitu chochote. Kwa hiyo message zinamfikia ni kama anazisoma tu anaacha, mpaka nikafikia hatua nikampigia simu akaikata.
Hauoni kwamba kutokana na majukumu ya Rayvanny ambayo uko nayo sasa hivi sio Rayvanny yule ambaye ulikuwa naye let's say Mbeya na sasa hivi ambavyo anakuwa? Unafahamu kwamba Rayvanny yuko nje ya nchi sasa hivi, unajua hilo?
Nalijua yuko nje ya nchi. Mbona lakini baada ya kuposti vile alinipigia simu, kwani si alikuwa huko nje ya nchi?
Kwa hiyo baada ya hapo akakupigia simu.
Akanipigia simu na akapata muda akacomment comment ndefu kabisa ambayo ametulia. Umeelewa? Akaijibu. Kwa hiyo ina maana ni moja kwa moja kwamba mshikaji alikuwa ananidharau. Umeelewa? Na nimeshamwambia mara nyingi tu. Nilimtumia hadi message kwenye WhatsApp. Nikamwambia ndugu yangu, mbona umebadilika, umekuwa hivyo, mjaribu kukumbuka ulikotoka. Kwa sababu message anazisoma zina blue tick kabisa. Umesha?
Kabla ya hii haya yote kutokea kimahusiano, yani nazungumzia ile brotherhood, au sio bana? Rayvanny, Zest, mlikuwa mko sawa kabisa? Yani hata watu wenu wa karibu pia mlikuwa mko nao sawa kuwasiliana the way ambavyo mmetoka Mbeya, wote ni vijana kutokea Mbeya.
Kiukweli, yani mimi niongee ule ukweli, mimi sikuwa nafikiria kwamba naweza nikawa na matatizo naye. Lakini kutokana na kuona ananipa ugumu wa yeye kuwasiliana na mimi mpaka yeye awe na shida na mimi hapa. Yeye akiwa na shida na mimi hapa ananipata fresh tu. Mimi nakuwa active, tunaweza tukawasiliana, akaja. Kwa hiyo moja kwa moja mimi katika akili yangu nikachukulia kwamba jamaa mimi ananiona mimi hapa sina mchango wowote kwake. Ila yeye ndo ana mchango kwenye maisha yangu. Unaelewa? Wakati si kweli mimi najuana naye yeye kipindi ambacho hata shilingi 2000 ya kuweka kwenye umeme, yani hata kununua studio alikuwa hana. Umeelewa? Na nilikuwa naendelea kumheshimu, lakini sijawahi kumdharau. Nilikuwa namheshimu kwa sababu naamini ana talent, naheshimu kipaji chake, na maana nilikuwa namsupport kwenye kipaji chake.
Support ipi ambayo ulikuwa unahitaji zaidi kutoka kwa Rayvanny sasa hivi?
Yani si kwamba lazima anipe support, ila mimi nilikuwa nahitaji tu hata theluthi tu ya heshima kwa vile vitu ambavyo nilivyomfanyia. Unaelewa? Yani like huwezi kumtafuta mtu ambaye umeshafanya vitu vingi, mmeshatengeneza hit song kibao, ndani ya wiki 3 asikujibu chochote. Sasa imagine wewe unamchukulia mtu, watu walio pembeni wanaamini kwamba mimi Rayvanny mwanangu, lakini inapita wiki 3 mtu hakujibu chochote. Na maana hata mshabiki anayekuja kunitukana pale anaamini kabisa mimi na Rayvanny tuko fresh, tunaishi good. Umeshaelewa? Lakini sasa ndani ya wiki 3 tuwasiliane, wewe unachukulia kwamba hicho kitu ni kipo sawa.
Mimi nataka kujifahamu kitu kimoja. Wakati mnafanya kazi, mnaingia kwenye makubaliano ya kufanya kazi, Zest na Rayvanny, masuala ya malipo yalikuwa yanazingatiwa kwa asilimia zote?
Yaani in short ni kwamba mimi Rayvanny nilikuwa namsupport kama ninavyosupport vijana wengine wengi tu wanaokuja hapa studio. Yaani mimi Rayvanny nilikuwa namsupport for free kabisa, afu sijawahi kufikiriaga hata kumwambia naomba nilipe kitu kwa kazi niliyokufanyia. Wala huwezi kunikuta hata ukinifuatilia interview zangu zote naongea hadi hapa napoongea, si complain kuhusu yeye kunilipa. Umeelewa? Nacho complain mimi ni kwamba anilipe hata ile theluthi ya heshima kwa vile vitu ambavyo nilivyomfanyia. Umeelewa? Kwa sababu mimi sijawahi kumdharau. Hauwezi wewe ukaniita sehemu ukanitoa toka Temeke mpaka Sinza, ni umbali mrefu. Nikafika nikaganda sehemu masaa mawili matatu upokee simu yangu, unamaanisha nini? Si ungeniambia tu nisije, na maana mimi sina michongo mingine ya kufanya. Si dharau hiyo? Ushaelewa? Ndio kitu ninachomaanisha. Mimi si kwamba nahitaji anipe hela. Sihitaji hela yake. Mimi nilikuwa namsupport tu toka Mbeya mpaka anatoka. Mimi hapa mpaka leo naamini hata saizi akija hapa. Yaani sijawahi kufikiria kwamba wewe nipe hela si tufanye hivi, hamna kitu kama hicho.
Wakati Next Level Music, ile record label inazinduliwa, kulikuwa na matarajio yoyote ya wewe kufanya kazi kwenye ile label?
Hapana, mimi sikuwa na matarajio yote ya kufanya kazi na yeye. Kwa sababu hata mwenyewe na studio yangu inaitwa Moja Moja Records. Ushaelewa? Kwa hiyo Moja Moja ni studio ambayo inajulikana East Africa iko. Kwa kuiacha mimi hapa nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine itakuwa sio jambo jema kiukweli.
Baada ya hapo nikasikia kwamba Rayvanny alituma polisi kwa ajili ya kukucheki. Inasemekana kwamba polisi amekucheki. Ni kweli?
Ni kweli. Polisi kanicheki.
Alitaka kufahamu nini afisa?
Afisa wa polisi alitaka kujua kuna tatizo gani kati ya mimi na Rayvanny kwa sababu kapelekewa taarifa kuhusu mimi hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natakiwa nitoe maelezo. Kuna tatizo gani? Nikamwambia mimi kwa kweli kiukweli kwa upande wangu mimi sioni kuna tatizo lolote. Ukijaribu kuangalia hata nani posti zangu za Instagram, hamna sehemu ambayo mimi hapa labda nimefanya makosa ya kusema labda nimemtukana, nimefanya nini. Mimi nimemwambia ukweli. Na ukianza kuangalia ukienda kwenye uhalisia, mimi ndo niliyetukanwa na nimetukanwa na mashabiki zake yeye. Umeelewa? Kwa hiyo Sioni kosa ambalo nimelifanya. Mimi nimemwambia ukweli kwamba ajirekebishe tu tabia zake za kumalizana vibaya na watu ambao aliotoka nao mbali sio nzuri. Yes, kitu kama hicho mimi sioni kama kulikuwa kuna kosa lolote. Hata polisi mwenyewe alivyonisikiliza maelezo yangu, ndio ninavyoongea, hata mwenyewe ameshoka kauli, mwisho wa siku akaniambia bwana, jaribu tu kuwa mvumilivu. Yes, kitu kama hicho.
Mbali na hayo yote ambayo yanatokea, of which mimi naamini kwamba atakuja kuisha, kuna chochote ambacho unatamani kumwambia Rayvanny sasa hivi kupitia Dozen Selection anakuangalia?
Ajaribu tu kubadilika, yani aheshimu michango ya watu hata kama yeye anaiona midogo au hata kama yeye amefanikiwa kuliko wale watu ambao leo msupport kwa aina moja ama nyingine, isimfanye akawa jeuri na kuona kama vile sehemu aliyopo yeye ndo kila kitu, lakini akae akijua maisha yanapanda na kushuka. Kuna muda wowote unaweza ukashuka. Tukuombei ndugu yangu Rayvanny, ila ninachokwambia jaribu kubadilika, heshimu wenzio kama the way tulivyokuwa tunakuheshimu wewe au tunavyokuheshimu wewe. Yes, ndio kitu cha muhimu.